Akaandika nyimbo zikaeleweka na zikafika mbali. Harmonize, unajua mnaweza mkashangaa kwa nini Harmonize huwa anaachia nyimbo karibu karibu sana. Akiachia hapa ameachia nyimbo nyingine. Ana mambo mengi ya kuelimisha watu. Na siku zinaenda haraka. Kwa akisema delay, akae kwamba ngoma hii kae ndio baadaye aandike, bado mambo mengi mtachelewa kuyapata. Kwa hiyo ndio maana Harmonize anaandika leo nyimbo, baada ya muda anaandika nyimbo, ana maneno mengi. Mwenzetu kaishiwa, mwingine kaishiwa, huyo Dynamo kaishiwa, hana cha kuandika. Hana cha kuandika, alichobaki ameimba chitaki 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 chitaki, alafu na nyinyi mnacheza chitaki chitaki chitaki. Nyimbo gani hizo?
Umemzungumzia sana Harmonize na watu wanashindwa kwamba wewe kila siku unamtaja Harmonize lakini hajaonekana ukiwa na yeye hata kwa picha.
Mimi nazungumzia vitu vizuri. Siwezi mimi kuwa na kumpenda msanii si lazima nione naye kwa picha. Na mimi sio kama wale wengine sio akina Baba Levo, akina Mwijaku wanaoenda kwa wasanii kupiga nao picha. Sio mimi. Mimi na maisha yangu, najiweza, nashukuru Mungu alhamdulillah. Na sitaki kutegemea wasanii. Kwa hiyo mimi nazungumza fact. Nazungumza kitu ambacho kiko sawa, kiko perfect yani. Kwa nazungumza Harmonize ni msanii bora, Harmonize ni msanii anajua kuimba kuliko Dynamo. Umeona? Na ndio maana umeona Dynamo sasa hivi hadi wasanii wanamkimbia. Hakuna msanii anayekubali kusaini kwake sasa hivi. Yaani msanii anayejitambua, msanii anayejielewa na anajua kuimba, huwezi mkuta amesaini kwa Dynamo hata siku moja. Kwa sababu ndio maana Dynamo alikuwa anamtaka amchukue Mario, amsainishe Mario ili aendelee kuwa juu. Mario akakataa. Sasa mwenzangu kashachoka huyo. Nikienda huko naenda kupotea. Wajanja wanakimbia. Mario akakataa. Yeye kabadilisha kibao, anasema eti Mario ndo alienda kuomba kusaini. Mario aenda aombe akasaini kwa kitu gani? Ana shida gani mpaka Mario akasaini? Kwa hiyo Dynamo bwana ana data.
Hapo kwa Dynamo
Wewe ukimwona mtu amesokota nywele, watu wanasema akili ziko wapi?
amezitoa by the way
Ah, subiri, akili zinakaa wapi?
kwenye nywele.
Sio kwenye nywele, yaani ubongo huku kichwani. Ubongo upo kichwani, umesikia? Na akili kiko kichwani. Au akili ni nywele, si ndio? Sasa mtu kazisokota nywele alafu kazipaka rangi, akili zinapotea.
Anasema ndio swaga hizo
Swaga za wapi? Swaga ziko kwenye akili.
za mjini, za mjini.
Ah, wewe unacheza nini? Weka data mwanangu. Hana la kufanya sasa hivi. Ndio hivyo msanii wa Kitanzania, ndio hivyo muziki wa Tanzania, na ndio hivyo wasanii wetu wa East Africa. Umeona wanaishi kwa scandals, wanaishi kwa tension. Kwa hiyo mimi nafikiri ndio hivyo. Wasanii tuliobaki nao hapo ni Alikiba anafanya vizuri, Harmonize na wengineo. Lakini Dynamo